Ah, Lydia, congratulations. Safi. I like it.
Lydia, kuwa makini sana na uchaguzi wa nyimbo, sio kama umefanya vibaya. Kuwa makini na uchaguzi.
Mimi naomba unielimishe mimi.
Yaani kila mtu amefanya vizuri.
Unielimishe mimi. Mimi nielimishe mimi. Umesema kuwa makini sana na uchaguzi wa wimbo, kwamba hujapenda uchaguzi wa wimbo.
Nimependa sana.
Umesema kuwa makini.
Nimempa ushauri. Uchaguzi wa nyimbo aufikirie.
But why would you say that after she sang this song?
Okay, listen to me. Don't worry.
Yes, mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, hope uko good ukiwa una enjoy update mbalimbali kutoka hapa Dunia Digital. Kubwa zaidi nimekuwa nikikusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment kupitia YouTube at Dunia Digital. Nenda ukasubscribe hapo na mambo yakawa vizuri kabisa. Bwana, kama wewe ni mfuatiliaji wa entertainment kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, moja ya vitu ambavyo vime make headline ni juu ya uwepo wa mwanadada Lydia Marley, ambaye ni mwanadada ambaye kwa hapo nyuma amewahi kupita Bongo Star Search kama ambavyo clip ambayo imetangulia hapo umeona amepita Bongo Star Search na wakamkataa, lakini baada ya hapo pia akawa anafanya tu challenge zake, anafanya covers kupitia mitandao ya kijamii kama TikTok, na amekuwa akifanya vema sana, amekuwa akiburudisha kupitia TikTok na amekuwa akitupa vionjo tofauti tofauti kupitia ukurasa wake wa TikTok na amekuwa akishare mambo mbalimbali. Sasa bwana, mambo ya Mungu ni mengi. Moja ya vitu ambavyo vime break sasa ni baada ya Lydia Marley kuwa anafanya fanya challenge, kuna moja ambayo ime make headline ambayo imewafanya watu wengi sasa kumtambua kama Lydia Marley. Alianza TikTok akawa anafanya fanya tu, lakini baada ya clip yake moja kutembea sana akaja akaipost DJ Feti kupitia mtandao wake wa Instagram na akamtag akasema hajui kama anatumia mtandao wa Instagram, lakini kwa TikTok akawa amemention jina lake kama anaitwa Lydia Marley. Baada ya kuipost hiyo ilionekana ilienda viral sana, wakaja akapost Azam TV, wakaja akaposti Bongo FM, wakaja wakaposti watu wengi wengi, wakawa na share ile clips. Sasa baada ya kuishare, watu wengi sana waliguswa sana na kile ambacho amekifanya Lydia Marley. Moja ya kitu watu ambao wameguswa ni pamoja na mbunge Festo Sanga, akaja akacomment pale akaandika mgodi akaweka fire. Mbosso pia akawa ametamani kumpata, akawa ameomba kuonana naye huyo dada afanye naye collab. Mbosso Khan akawa amecomment pia pale akaandika fundi. Mwana FA pia akawa amecomment akaandika noma. Wolper, SJ Salama pia Kusah na mastaa wengi wengi wakionyesha kuguswa na kipaji hiki cha Lydia Marley. Ni mwanadada ambaye amefanya vizuri ama anafanya vizuri akiwa na sauti nzuri, lakini pia akiwa anafanya vitu vingi kupitia industry ya music. Nimekusogezea kipande hiki ambacho ndo kimeenda viral sana kutoka kwake Lydia Marley. Drop your comment hapo chini tuambie unamuona wapi Lydia Marley kupitia hiki ambacho anakifanya. Usahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Hii ni Dunia Digital. Endelea kuwa nasi.
Anyway, kakangu amekimbilia kuoa, nikaenda kwenye harusi nikaimba Mungu alivyomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamupatia msaidizi wa kufanana naye. Kakangu naye ana mbwembwe, kamsifia pale mke wake, oh. Nimewaona warembo wengi ila huyu mke wangu amewazidi wote. Nimewaona warembo wengi ila huyu mke wangu amewazidi wote. Basi mamake naye pale akatoa akamwambia, ya wawili mapenzi, ya wawili mapenzi, usisikize maneno maneno atakuumiza roho, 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 roho. Ikaa wiki tu ananipigia simu ananiambia, nataka nipate lao nafasi hii nipate kusema nawe kidogo. Ah, mama moyo ninaumia. Nikamwambia nini shida? Kaniambia ni huwezi amini dada, tuna siku 3 toka tumeachana, yaani juzi kuamkia jana, yaani hata wiki haijaisha, kinachonsikitisha tayari ameshapata bwana wewe, alafu hawazi haonyeshi dalili ya macho. Nikamwambia tulia kaka, sikia, twanga ugali foundation weka ya samaki, ni katikati ya Januari, haribu jina jenga mwili. Sasa hivi ashachangamka, sasa hivi anapiga tu Belela na peleli, sijui kitu gani uko na machila mwina. Ah, ah.